Miongoni mwa story ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Mama Hamisa Mobeto kukubali kwamba alifanya surgery. Sasa watu wengi wamekuwa na comment nyingi baada ya Mama Hamisa Mobeto kuzungumzia swala zima la yeye kufanya surgery ya tumbo. Sasa watu wengi wakawa wanamuhusisha pamoja na mkewe Aziz Ki sasa hivi. Namzungumzia Hamisa Mobeto kwamba na yeye alifanya surgery kama mama yake. Sasa Mama Hamisa Mobeto aliweza kuposti picha leo katika ukurasa wake wa Instagram na aliweza kuposti picha ikimuonesha yeye pamoja na mumewe na kuandika Ramadhani Karim. Sasa baada ya kuposti ile picha katika upande wa comment, watu wakaja kushuka na kucomment. Miongoni mwa watu ambao walicomment ni huyu hapa Madam Mwana, akawa ameandika kwamba mama sasa hivi umepungua sana au umepata kisukari, naomba kujua mama yangu. Sasa baada ya kucomment hiyo, replies zikawa nyingi sana katika hiyo comment. Baadaye kabisa Mama Hamisa Mobeto akaamua sasa kuja kureplay yeye mwenyewe na kuelezea kitu ambacho kimemfanya yeye apungue. Sasa sija kusomea kitu ambacho amekireplay Mama Hamisa Mobeto na kukizungumzia. Usisahau kusubscribe na kutufollow katika mitandao yote ya kijamii kama Bongo East ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Sasa Mama Hamisa Mobeto alikuja kureplay comment ambayo aliposti Madam Mwana na kuandika kwamba Allah aniepushe na maradhi hayo, mimi nimefanya surgery inayoitwa gastric bypass. Soon nitaposti kuelezea na nitawapa dokta. Nachoka kujibu mmoja mmoja. Shukran, Ramadhan Karim. Sasa baada tu ya Mama Hamisa Mobeto kulizungumzia hilo swala na kujibu hiyo comment, sasa comment zikazidi kuwa nyingi katika hiyo comment ambayo Mama Hamisa Mobeto aliliplay. Watu wakawa wanasema kumbe ndio maana hata Hamisa Mobeto tunamuona sasa hivi kuna namna fulani hivi kama amepungua. Kwa hiyo inawezekana kwamba mama amefanya, basi hata mtoto naye itakuwa amefanya. Sasa unaweza ukashusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kwamba na wewe unavyomuona Hamisa Mobeto kwamba amefanya surgery, the way ambavyo unamuona Hamisa Mobeto jinsi alivyo vile na muonekano wake wa zamani na muonekano wake wa sasa hivi amefanya surgery. Je, na kwa Mama Hamisa Mobeto ni sahihi Mama Hamisa Mobeto kwa umri wake jinsi alivyo sasa hivi na age yake ambayo yuko nayo, ni sahihi kufanya surgery kama mwanamke au ni sahihi tu kufanya surgery ni kivyovyote ambavyo unafikiria? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update ya yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kina trend katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina Ramili, unaweza ukapita katika ukurasa wangu wa Instagram pale ukanifollow tukashow love kama familia, Ramili_45. Sasa surgery ambayo Mama Hamisa Mobeto ameifanya, kwa nilivyoifuatilia hapa na kuigoogle, anasema kwamba inaitwa gastric bypass. Sasa hii surgery ni surgery ya kupunguza nyama za tumbo. Sasa Mama Hamisa Mobeto aliweza kwenda kupunguza nyama za tumbo, aliweza kuona kwamba nyama za tumbo zimemzidi bwana, akaona sasa za nini sasa kubaki nazo, ngoja nifanye mpango fulani nikazipunguze, na ameweza kwenda kuzipunguza kama ambavyo ametuahidi kwamba soon atakuja kutuelezea kipi ambacho kimemfanya yeye kwenda kufanya surgery, na atatuletea na dokta ambaye amemfanyia surgery. Sasa hili swala la surgery sasa hivi kitanzania limekuwa ni swala kubwa sana. Naomba tulizungumzia hapa kuhusu swala la surgery. Yaani limekuwa ni swala kubwa sana. Hivi ni sahihi kwa binadamu wa aina yoyote kwenda kufanya surgery? Yaani kwamba ambavyo umezaliwa na Mungu ambavyo amekuumba huko ulipotokea na kukuleta tumboni kwa mama yako na kukuleta tena duniani, sasa wewe unaona kwamba Mungu amekukosea. Yaani ni sahihi kweli kuona kwamba Mungu amekukosea, kuna namna fulani hivi alibidi akushepu hivi, na wewe unaamua kwenda kwa dokta ama unaamua kwenda kwa daktari kwenda kufanya surgery. Hivi ni sahihi kweli kabisa? Yani the way ambavyo sasa hivi Tanzania tunapoelekea huku katika masuala mazima ya surgery. Alafu sasa kibaya zaidi ni kwamba Watu ambao wanafanya surgery ni watu ambao wanaangaliwa sana na jamii, yani ni watu maarufu sana, ndio watu ambao wanaongoza kufanya surgery. Nikiangalia listi ya watu ambao wamefanya surgery hapa Tanzania maarufu maarufu, wapo wengi sana, wapo wengi sana. Miongoni mwa watu hao kuna Wema Sepetu, kuna Malaika Cute, kuna huyu hapa Nicole, kuna ni wengi sana watu ambao wamefanya surgery, kuna Gigy Money, yani ni wengi sana. Sasa isitoshe, sasa kitu kibaya zaidi ni watu ambao maarufu wa Tanzania wengi na watu wengi sana huwa wanawatazama watu hao. Sasa kitu gani yani kitu gani ambacho kinawashawishi kwenda kufanya surgery? Na kitu ambacho kinanishangaza, watu ambao wanafanya sana surgery ni wanawake. Sijaona mtu maarufu wa kiume kufanya surgery, ila kama wewe umemuona kuna mtu wa kiume au star yoyote ambaye amefanya surgery hapa Tanzania na ni mwanaume, unaweza ukashusha hapo comment yako na ukanitajia, bwana mtu fulani bwana amefanya surgery, mbona hujamtaja tena ni mwanaume? Kwamba sisi wanaume huwa hatuoni kwamba tuna sehemu tumepungukiwa tukafanye surgery ama hamna surgery za kiume. Nikizungumzia kuhusu Mama Hamisa Mobeto, na tunamuona sasa hivi Mama Hamisa Mobeto bwana amekuwa na mwili wake huu hapo ambao tunauona, na nimpe pongezi Mama Hamisa Mobeto kwa kumuozesha mwanaye. Ameweza kufanya ndoa moja poa sana, yani ndoa ambayo imebaki kama historia katika ukanda wetu wa Tanzania. Ni ndoa ambayo ni historia kubwa sana ambayo imebakia sasa hivi. Ukizungumzia katika ndoa ambazo zimefanywa 2025 ambazo zimefungwa na zenye historia kubwa sana na ambazo zilifunga kabisa jiji, sababu ndoa ya Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki, jiji zima lilikuwa limezizima, kila mtu alikuwa yuko busy na kufuatilia ndoa ya Hamisa Mobeto na Aziz Ki. Kuna mengi ambayo yaliendelea mule katika ile ndoa, kuna mambo mengi sana ambayo yaliibuka. Miongoni mwa vitu ambavyo viliibuka na kuzua utata ni mahali ambayo aliozeshwa Hamisa Mobeto. Watu wengine wakawa wanasema kwamba mahali wamefoji, wengine wakawa wanazungumza mambo mengi sana kuhusu ndoa ya Hamisa Mobeto. Sasa mimi leo hii sitaki kukuzungumzia kuhusu ndoa ya Hamisa Mobeto, nilikuwa tunakupa tu hiyo recap ambayo ilipita ya ndoa ya Hamisa Mobeto na kumpa maua yake Mama Hamisa Mobeto. Kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka nizungumze na wewe ni swala zima la surgery, Mama Hamisa Mobeto kwenda kufanya surgery ya tumbo. Ni swala ambalo limenishtusha baada ni swala ambalo limenishtua baada ya kuona hili jambo, baada ya kuona hili play ya Mama Hamisa Mobeto mwenyewe kwamba kuielezea kwamba anakukiri kabisa kwamba alifanya surgery, kwa sababu watu walikuwa wanahisi kwamba walikuwa wanahisi the way ambavyo wanamuona Mama Hamisa Mobeto sasa hivi na muonekano wake, wakawa wanadhani kwamba anaumwa labda kisukari kutokana na umri wake, lakini wala yeye mwenyewe ameweza kukiri, bwana mimi sijaumwi na naomba Mungu aniepushe na hayo maradhi, lakini mimi nilifanya surgery. Sasa ni sahihi kweli kwa umri wa Mama Hamisa Mobeto kufanya surgery? Mimi sijui. Unaweza ukashusha comment yako hapo ukaniambia ni sahihi, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nimekuwa kila muda kila mara na kuambia kwamba usubscribe kwa sababu utapitwa na vingi sana usiposubscribe, si ndio bwana? Can call me Lamili, tukutane katika another story. Thank you.